Mgombea urais wa chama cha Sauti ya Umma SAU Paul Kyara ameanza ziara yake hii leo Oktoba 15, 2025 katika jiji la Arusha. Katika hotuba yake kwa wananchi wa Arusha katika eneo la soko la Kilombero, ameonyesha kushangazwa na kitendo cha mabango yake ya urais kung'olewa na watu wasiojulikana. Amesema tangu afike jijini Arusha, licha ya kupokelewa vizuri, amekumbana na changamoto nyingi ikilinganishwa na mikoa mingine alikopita akimwaga sera. Hata hivyo, ameomba vyombo vya usalama mkoani humo kuchukua hatua kuhakikisha wote waliohusika na kitendo hicho wanakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Wakati umefika. Tena turudie, wakati sasa. Ndugu zangu wana Arusha, ni kati ya Watanzania makini zaidi katika mikoa mingine katika Tanzania yetu. Ni kati ya Watanzania ambao tunawategemea sana kwa kwenda kufanya mabadiliko sahihi. Ni wakati sasa wa kwenda kubadilika. Ni wakati wa kwenda kujikomboa kama Watanzania. Ni wakati wa kwenda kuipata Tanzania mpya. Arusha oye! Tumekuwa na maisha magumu sana kama Watanzania. Tumekuwa na maisha magumu sana kama Wanaarusha. Sasa iseme basi, imetosha. Je, mko tayari? Ndugu zangu, nimeingia hapa Arusha. Oye! Nilikuwa ninasema ndugu zangu wa Tanzania, sasa ni wakati wa kwenda kufanya mabadiliko. Ni wakati wote kwa pamoja tutoke tuamue kwenda kufanya mabadiliko. Twende kuijenga Tanzania yetu iliyo bora. Twende kumkomboa Mtanzania wa leo, lakini pia na kizazi cha kesho. Arusha oye! Tumeingia Arusha toka jana usiku, lakini katika mikoa tuliyopata changamoto nyingi ni pamoja na Arusha. Jana usiku wamezunguka vijana wakiwa wanabangua na kuondoa mabango yetu yote yaliyo katika jiji la Arusha. Na leo hii tumemkosa kijana mmoja maeneo ya roundabout ya Florida majira ya saa 5, ametumwa sijui na nani akachukua bango letu. Lakini tunapenda kuambia jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi, tunatambua pale Florida kuna kamera za ulinzi. Tunataka sisi Sauti ya Umma kijana yule apatikane leo hii. Tunataka sisi Sauti ya Umma tujue kijana huyo na wenzake wengine ni nani anayewatuma kwenda kutoa mabango yetu katika mji wa Arusha. Tunataka tupate taarifa hii, tunatoa ndani ya masaa 24. Kijana yule alikuwa na bodaboda, kaondoa bango letu roundabout ya Florida, apatikane na tujue nani kamtuma na kwa nini wanatoa mabango yetu katika jiji la Arusha. Ndugu zangu wana Arusha, baada ya kuambia hivyo, tunatambua hali ngumu inayotukabili kama wana Arusha. Tunatambua hali ngumu inayotukabili wa Tanzania. Ni wakati tarehe 29 Oktoba kwenda kufanya mabadiliko. Ni wakati wa kwenda kuijenga Tanzania iliyo bora. Kwa pamoja twende tufanye mabadiliko, tuondoe na uchawa, twende tukajenge taifa letu bora la Tanzania. Arusha oye! Arusha safi! Tunakwenda Kisongo kwenye mkutano, lakini tuna mikutano mingine mitatu: Ngaramtoni, Tengeru na kwa Mromboe. Niwaombe sana ndugu zangu, tutakaoweza kwenda pamoja twende, lakini pia wengine muendelee kutufuatilia mkasikie sera zetu. Tunakwenda kuongelea maslahi ya Watanzania wote, wa juu na wa chini. Tunataka mazingira bora ya kufanyia kazi zetu.
Tunataka kila Mtanzania afurahie na kuridhika na keki ya taifa lake. Tunataka maendeleo kwa nchi yetu ya Tanzania. Tutakwenda kuyasema mengi kuhusu wafanyabiashara, tutakwenda kuyasema mengi kuhusu TANAPA. Tunakwenda kufumua yale yote yaliyojificha. Lengo letu tunaitaka Tanzania ya kesho iliyo bora. Arusha oye! Sasa ndugu zangu, kwa sababu najua mna shughuli zenu hapa, nisingependa kuwachelewesha sana. Mgombea ubunge mmemsikia, tunawaomba sana mtufuatilie, tunawaomba sana kura zenu za ndio nyingi, na siku zote mti wenye matunda ndio unaopiga mawe. Mabango yetu kwa nini yanang'olewa jiji la Arusha? Lazima kuna kitu. Na wana Arusha msidanganyike. Wana Arusha ni watu makini. Chagueni mbunge, mbunge wowote, mbunge ambaye ni kijana wenu mzaliwa wa hapa. Hakuna haja wana Arusha kuletewa mtu aliyetoka huko mje mpewe mbunge hapa, si ndio jamani? Wangapi watampa mbunge wa SAU Simon Bayo kura za ndio? Fanyeni maamuzi sahihi, acheni na kudanganywa danganywa. Chukueni mtu ambaye anakwenda kuwasaidia, chukueni mtu ambaye anakwenda kutetea maslahi yenu. Achilieni mbali kuchukua mtu ambaye anakwenda kwa ajili ya maslahi binafsi na familia.
Akiendelea na ziara yake mkoani Arusha, amefika katika eneo la Kisongo lililopo katika jimbo la Arumeru Magharibi wilayani Arumeru, ambako amemwaga sera na kuahidi wananchi kwamba endapo atampa ridhaa ya kuongoza nchi atahakikisha anamaliza tatizo la upatikanaji wa maji safi katika eneo hilo pamoja na mambo mengine muhimu.
Kisongo oye! Kisongo safi! Ndugu zangu, tumekuja kuwatembelea wana Kisongo, tumekuja kuwatembelea Arumeru, tumekuja kuwatembelea Watanzania wenzetu kuzungumza nanyi juu ya hatima ya taifa letu. Changamoto tunazo nyingi. Shida ya maji ambayo hakuna binadamu aliyetengeneza maji, ni Mungu ametupa kama jinsi alivyotupa hewa bure pasipo malipo. Jukumu letu ni kusambazia Watanzania wenzetu waweze kupata maji safi na salama. Kwa kuwa Kisongo, kwa kuwa Arumeru Arusha, kwa kuwa Tanzania tumejaliwa vyanzo vingi sana vya maji alivyotupa Mungu. Wapo wenzetu wanaishi kwenye jangwa lakini hawana shida ya maji tulionayo hapa Tanzania. Wapo wenzetu toka kuumbwa ni jangwa, lakini sasa kwao kunaanza kuwa kijani na kwetu kunakwenda kuwa jangwa. Sasa ndugu zangu, ni wakati wa kufanya maamuzi sahihi ili tuhakikishe kila mwana Arumeru, tuhakikishe kila Mtanzania anapata huduma ya maji safi na salama pasipo usumbufu wowote. Kama taifa na kama SAU tunasema ni lazima Mtanzania apate huduma maji safi na salama, na kwa sababu hakuna aliyetengeneza maji hayo, tunasema tunataka huduma ya maji safi na salama ikishamfikishia kila Mtanzania na iwe bure pasipo malipo. Arumeru oye! Tunataka huduma hii iwe bure. Lakini la pili, tunatambua wengi wenu pia ni wafugaji. Sisi katika ilani yetu tulimeiweka wazi, tunataka tuondokane na kuuza mifugo, twende tukauze bidhaa za mifugo. Tunataka tuondokane na kuuza ng'ombe, twende tukauze nyama ya ng'ombe kwa wenzetu wa Tanzania na nje ya mipaka yetu. Tunataka bidhaa zote zinazotokana na mifugo tukaziuze kwa wenzetu wa Tanzania. Tukatengeneze machinjio hapa Kisongo, tupeleke nyama kwa wenzetu wa Tanzania na nje ya mipaka ya nchi yetu, ili tufungue fursa nyingi za ajira hapa Arumeru, ili tufungue mzunguko mkubwa wa fedha, kwa sababu Kuja kuchukua nyama hapa, watakaokuja kuchukua mazalia mbalimbali ya mifugo watalala na kutumia huduma mbalimbali katika maeneo yetu. Ndugu zangu, Kisongo Arusha ni mji wa utalii. Ni kweli si kweli? Sasa ipo taasisi ya serikali inaitwa TANAPA, ndiyo inashughulikia na kusimamia national park zetu, lakini huduma za TANAPA bado sio nzuri.
Kutoka huko amefika katika eneo la Morombo lililopo jimbo la Arusha mjini, ambako amezungumza na vijana wanaojishughulisha na uchomaji nyama katika eneo hili.
Kwanza niwashukuru sana. Tumepita hapa kwa ajili ya kupata chakula, lakini tukasema tuwasalimie Watanzania wenzetu, tuwasalimie ndugu zetu wa hapa kwa Mrombo, lakini pia tuwafikishie ombi letu na kutupatia kura nyingi za ndio tarehe 29 Oktoba. Kisha mpaka sasa ni ngumu sana. Sasa njia pekee ya kuweza kufanya kutoka katika mazingira hayo ni kwenda kufanya maamuzi sahihi tarehe 29 Oktoba. Na kipindi hiki 2025 ndio kipindi pekee ambacho sasa ndio wakati wa kwenda kufanya mabadiliko yaliyo sahihi. Arusha oye! Sasa niwaombe, kama mnahitaji kweli kwenda mbele kama taifa, kama mnahitaji kweli mabadiliko kama Tanzania, naomba tarehe 29 Oktoba kwanza mkajitokeze kwa wingi, mkatupatie kura nyingi za ndio, ili twende tukalikomboe taifa letu, ili twende kutengeneza mazingira bora ya Watanzania wenzetu. Wangapi mko tayari tarehe 29 kwenda kupiga kura? Ambao mko tayari kwenda kupiga kura tarehe 29? Na wangapi wako tayari kwenda kulipa kura nyingi za ndio tarehe 29? Basi niwaombe sana ndugu zangu, kama nilivyokuja leo baada ya kuingia madarakani kama rais, nitakuja hapa tule nyama pamoja, lakini pia kutengeneza mazingira mazuri ya kufanya kazi zetu.
Kadhalika, mgombea huyo wa urais ameendelea na ziara yake kwa kutembelea maeneo ya Ngaramtoni wilayani Arumeru na soko la Tengeru, akiendelea kuwasilisha sera za chama chake kwa wananchi.